Vinara wa Azimio la Umoja kutua kaunti ya Turkana kwa mizururo ya kampeni hii leo Jumatano tarehe 20. Karibu, hiki ni kituo chako pendwa cha Sam TV. Tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga subscription. Baada ya mjadala ya manaibu rais ulioweza kuandaliwa hapo jana na kivumbi kikaweza kutifuliwa kati ya Rigathi Gachagua dhidi ya Martha Karua, mirengo ipo kwenye kipindi cha lala salama kuhakikisha wanafikia kila kona ya taifa kutafuta uungwaji mnono kwenye uchaguzi ujao. Mrengo wa Azimio la Umoja ukiongozwa naye kinara Raila Odinga, msaidizi wake Martha Karua, Sabina Chege, Kalonzo Musyoka na viongozi wengineo, hii leo wameweza kutua hapa hivi kwenye kaunti ya Turkana. Na kama Sam TV mpenzi mtazamaji, tulikuwa tumeshatangulia hapa hivi ili kuweza kukuletea exclusive coverage ya Azimio kutoka kaunti ya Turkana. Azimio kwa siku ya leo hapa Turkana wanatazamiwa kuuza sera kwa wananchi wa maeneo kama vile Morelem, Lokichar, waweze kumalizia maeneo ya Lodwar. Na kile mpenzi mtazamaji, sisi tunakuomba kama staff ya Sam TV upige subscription na kuomba tafadhali usiweze kusoga bali tuweze kupatana kwa video nyingine. Langu jina nafahamika kama Edwin Unyancha.
Wa miaka mingi. Ungenileta hapa Turkana mapema wakati kamanda alikuwa kijana. Ungenileta hapa ndio niwe na mambo ingine ya kupeleka huko kwetu, sababu ninaona mambo hapa ni sawa sawa. Mimi niko hapa kwa sababu ya kofia hii yangu. Unaona kofia hii imeandikwa Handshake mtoto wa BBI. Ndio kwa sababu niko hapa. Na wananchi wa Turkana, wacha niwaambie hivi, sisi watu wa Nairobi tulikuwa na shida kubwa kabla ya handshake hii mumeona. Na wakati handshake ilikuja ikaletwa na baba na Uhuru Muigai Kenyatta, Nairobi ikawa sawa sawa na Nairobi ikawa ni shwari. Mimi baba, ninataka tu kumkosoa mtu ambayo niliona juzi huko Mombasa. Anasema baba, ulikuja ukaharibu Jubilee. Nataka kukuambia wewe jamaa, kama wewe ndio uliharibu Jubilee,